Watoto, naomba wazazi kama wapo, kwa pande zote mbili waje hapa mbele. Wazazi, baba na mama waje hapa, upande wa mke, upande wa mume na upande wa mke waje pale. Wachungaji, kama kuna mchungaji ndani wa kanisa lolote, mchungaji, mwinjilisti aliyepakwa mafuta aje hapa mbele. Mchungaji yoyote aliyepakwa mafuta, mwinjilisti au mwalimu, nabii au mtume, namkaribisha mbele hapo ili uweze kuombea ndoa hii. Joseph, uje upande huu, Grace simame huku, nyosha mkono kwa ajili ya watoto wako hapa. Ugeukie watoto na wewe wabariki watoto. Na wewe angalia mbele. Haya, tukiongoza tuongoza, twende, kila mmoja aombe anapoweza kadiri Mungu atakavyokuelekeza. Mtoto ngoja kwa baba ashuke hapo. Acha baba ashuke, atakubariki watoto wake. Pole pole. Haya, karibisha ingia hapo. Karibisha ingia hapo. Haya, mchele hapo, mpe nafasi. Mpe nafasi mzee. Haya, tuanze kila mmoja, nyoshe mkono na ndoa, tamka chochote kizuri kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya ndoa hii. Haya, anzeni. Kiongozi anza.
Baba mbinguni, ulituchagua kama ulivyosema Yohana 15 mstari wa 16, ni wewe umetuchagua wala sio sisi tumekuchagua. Mikono hii tunainyosha kwa ajili ya watumishi wako Aristote na Emi, iwe ni ishara tu, lakini ni mkono wako mwenyewe. Waguse watumishi wako hao, uwabariki, uwalinde, uwakinge na roho zote za uovu, kama neno lako livyosema Zaburi 101 mstari wa 8. Roho zote za uovu zisiwaguse watumishi wako, zikae mbali na wao, wawe na amani na furaha katika ndoa yao. Kila wanapofanya chochote kile kiwe ni cha baraka. Watangulie ukipitia neno lako Kutoka 23 mstari wa 20, malaika kila wakati wakae wakiwatunza na kuwalinda na kuwakinga na roho za uovu na kuwaongoza njia ikiwa salama, kuanzia wenyewe mpaka familia zao. Familia zao na wao wenyewe wawe vichwa vya kufikiri na kupanga. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 13 umesema utawafanya kuwa vichwa kwa sababu wametii amri yao, wamefanya kama ulivyotoa agano, wanatakiwa wakae pamoja, ndivyo walivyofanya. Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2 umesema Aristote atakiwa akae na mke wake mwenyewe tu, na Emi naye akae na mume wake mwenyewe tu, Aristote. Baba, na iwe hivyo, watie moyo huo, wawe na furaha na amani kwenye ndoa yao, kuonyana, kufundishana na kuongozana katika maisha mema. Tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amina.
Pigeni makofi mazuri sana.
Pita jamani.